Kurasa.
Mtazamaji, karibu katika Kurasa upate machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi jijini Dar es Salaam wameeleza kukerwa na jumbe fupi za maandishi za kitapeli zinazotumwa kupitia mitandao mbalimbali ya simu zikiwataka kutumia pesa, wakisema pamoja na serikali kuweka mikakati ya kupambana changamoto hiyo, lakini bado ni kero. Wakizungumza na Kurasa, wamesema wanaweza kupokea meseji 2 hadi 3 kwa siku kutoka kwenye namba wasizozifahamu zikiwataka watume pesa, hivyo serikali itazame swala hilo.
Kwa kweli hizi message nazipokea na ni kero kubwa sana. Tunaomba serikali tusaidie, kwa sababu ni utapeli fulani ambao unaweza kasababisha jamii ikapoteza kipato. Kwa mfano mtu anakutumia message ya namna hiyo kwamba message ya namna hiyo inakuwa ni kero, yani inakukaraisha, inakufanya unakosa amani yani.
Meseji ni nazipokea na hata juzi tu nimetoka kuipokea. Ni kero kwa sababu naweza kaa kuna mtu alikuwa ananidai na akanambia bwana, nitumie hiyo hela kwa namba hii. Kabla ile namba hajanitumia ikaje hiyo namba ya hiyo ya tapeli, nikajikuta nimetuma hiyo hela tayari. Yani ni kero kubwa sana yani.
Kwa kama kijana utafika stendi utaanza kuingia kwenye makundi hatarishi kama mimi naweza kusema kwamba ni makundi hatarishi kwa sababu ni kujihatarisha maisha yako. Mwisho wa siku utakuja kuifanya familia yako ishie kwenye wakati mgumu. Kwanza ukiangalia unategemewa. Alafu unafika stendi unatengeneza meseji kwa manufaa yako kipindi hicho, utazame kwamba serikali nayo ipo inakikutazama. Umeona? Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa vijana wenzangu ambao watanisikiliza na wananitazama kipindi hichi kwamba waachane kabisa na hichi kitu. Hichi kitu ni kibaya kwa kweli.
Tuendelee na Kurasa. Mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga ameonyesha kukasirishwa na vitendo vya utovu wa nidhamu vinavyofanywa na moja ya mtumishi mkoani humo ambaye awali alifukuzwa kisha akarejeshwa. Akizungumza wakati wa ziara yake wilayani Kiteto, ameagiza mtumishi huyo kuweza kuchukuliwa hatua za kisheria, huku diwani na mwenyekiti wa halmashauri hiyo wakisema mtumishi huyo amekuwa hana maadili ya kazi.
Huyo mtumishi mlevi anayefedhesha serikali, anashindwa kufanya kazi yake na analipwa fedha. Mimi nimesema hatua zichukuliwe leo, alafu akakate rufaa. Mimi nitasimama kwenye hiyo kesi. Mimi binafsi nitasimama kwenye hiyo kesi, kama ni wizarani, kama ni wapi, mimi nitasimama kwenye hiyo kesi. Umenielewa? Hatuwezi kukaa na mtumishi mlevi namna ile ambaye hana nidhamu, wanakijiji wote hawana hamu naye. Nyinyi mnasema kwamba akae, alifukuzwa akarudishwa. Anarudishwaje? Sasa pana mawili, aidha ni watumishi hawana nidhamu vizuri kweli, au mwajiri wao huku ndio anashindwa kujaa vizuri kwenye kiti chake, ameteleza, kashindwa kujaa. Sasa tutajua nani ambaye kashindwa kujaa, ni watumishi ama ni anayesimamia watumishi Kiteto.
Aliyetukwamisha mpaka tumekwama kiasi kikubwa ni mtendaji wa kijiji, kwa sababu ofisi ya DAS walitupa maelekezo kwamba tuje tukae mkutano, tupeleke muktasari ili muktasari ile ndo watoe na kibali.
Yuko wapi? Ndio.
Lakini pale mtendaji wa kijiji zaidi ya miezi miwili alishindwa kufanya kazi na tulishajadili muda mrefu.
Yuko wapi mtendaji? Yuko wapi?
Yule mtumishi tulishachukuaga hatua za kinidhamu tukamfukuza, akakata rufaa.
Ehe. Ehe.
Huko juu majibu yakaja kwamba usimetoka huko nani wizarani alikokata rufaa.
Juu ipi? Ehe.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kuongezeka kwa vituo vya kuuza maziwa katika mitaa mbalimbali jijini Dar es Salaam kumeibua wananchi na kutaka mamlaka kukagua usalama wa maziwa hayo baada ya baadhi yao kutokuwa waaminifu. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema baadhi ya wauzaji wamekuwa wakichanganya ngano kwenye maziwa ikiwa ni ya mtindi, huku baadhi wakilalamikiwa kuchanganya maji na kuweka hatarini afya za watumiaji.
Mamlaka ambazo zinafuatilia kuhusu hawa wauzaji wa maziwa, kuhusu afya za watu ambao wanatumia, siwezi nikasema nikawa na maamuzi sana ya kuweza kuwashauri, ila kama wanapata kusikia watu wanasema kwamba kuna vitu vinawekwa, na wenyewe wajaribu kuangalia baadhi ya hao watu ambao wanauza. Huenda kuna wengine wanauza mtindi mzuri, wengine wanatumia kuweka labda unga ili uonekane huko mwingi.
Ni kweli tunauziwa maziwa, lakini maziwa yenyewe muda mwingine yananuka shombo, yanatiwa maji. Kwa mfano ukienda kununua maziwa mgando, ni kama maziwa ambayo yamewekwa sijui ni madawa gani, sijui ni nini, maziwa yenyewe yani hayaeleweki. Kwa hiyo ni baadhi ya maziwa unapata mazuri, mengine upati. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunapata changamoto, mtoto anaweza kumpa mtoto akaharisha, mpaka tunafikia hatua tununue maziwa fresh, tunanunua maziwa ya unga tu.
Hakikisha huduma yako unayoitoa Cha kwanza usafi, na cha pili uhakikishe hiyo bidhaa ya maziwa ambayo unauza yawe ni maziwa ambayo hayajachakachuliwa, kwa sababu sasa hivi vyakula wengi sana wanachakachua maziwa, wanafanya ujanja ujanja.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni John Lupokela. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.